Akiwa anaingia, tupige makofi. Ndugu Abel Kwilasa. Amina. Amina sana kwa mtumishi. Kwa kweli watoto wamefanya kazi nzuri. Watoto wamefanya kazi nzuri sana. Sio kitu kidogo kutoka hapa kumpata mtumishi wa Mungu pia kumleta humu ndani. Sio kitu kidogo sana, nimekipenda. Sasa watumishi wa Mungu, naweza kuiweka keki hapo hivi kwenye meza ikatulia. Muiweke. Amina, tutakuwekea usijali. Tutakuwekea usijali. Kwa hiyo hatuna. Ndugu Chazi, sio Chazi, nimekosea. Ndugu Abel Kwilasa. Hapa tumepita kwa kitu kimoja tu. Kuja kutuzindulia keki yetu. Kuja kuzindua nini keki yetu. Amina. Ndugu Chazi. Chazi.
Wewe, MC wa leo wewe.
Ila Chazi nilimzoea sana, ndio maana mtaji sana Chazi. Ndugu Abel Kwilasa. Hapa tuna keki yetu ipo mbele. Inahitajika kufunguliwa. Usiwe na hofu, hautumii gharama yoyote. Naona unaanza kushika pumzi kubwa. Unaanza kuonyesha kwamba kuna dalili ya uvivu ndani yako, unaanza kujionyesha. Usiwe hivyo. Kwa hiyo tutakuomba tu hapa. Unafungua hii, unakata mikanda hii, hautumii gharama yoyote. Kwa karibu. Kufungua tu kitambaa, kukata mikanda. Hautumii gharama yoyote.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ni jambo la kumshukuru Mungu kupatiwa nafasi hii ya pekee kabisa kwamba niwe miongoni mwa watu ambao wataenda kuifungua hii keki. Nadhani ni ndani ya mwendelezo wa programu ya hawa vijana. Ni kwamba tuliokuwa tumekuja kuchukuliwa pale nje ni watu kama wawili, na namuomba mwenzangu hapa aje tusaidiane kuifungua hiyo keki.
Amina.
Bwana Joshua, karibu sana.
Joshua mgeni popote ulipo njoo.
DJ.
Amina. Tutasaidizana kwa ushirikiano, tuwasapoti watoto katika mambo yao siku ya leo, siku ya watoto leo ulimwenguni. Tusipoteze muda sasa. Jamani, tunaomba tusipoteze muda. Joshua na ndugu Abel, tusipoteze muda. Msipoteze muda jamani, muda sio rafiki. Msipoteze muda.
Hatupotezi muda. Kwa tunapeana semina, umetushitua.
Hamtumii gharama yoyote.
Ana kuifungua. Wanapeana semina.
Twende kazi.
Karibu.
Karibuni. Amina.
Subiri kidogo anakuwekea. Sasa hivi anakuwekea. Wanakuwekea sasa hivi kwa ito njoo. Njoo kwanza. Muda si mrefu. Subiri kwanza ameweza kufungua keki alafu nakuwekea kwa ito hapo. Nakuwekea kwa ito muda si mrefu. Tulia hapo. Mwingine ashike mkasi, mwingine kisu.
Alafu mkishamaliza msiondoke kabla mkishamaliza kukata mikanda msiondoke.
Amina. Tunafungua boksi taratibu kabisa. Wakiweza kufungua tunawapa amina kubwa. Tuwape amina. Kinachofuata, ndugu Joshua Mgendi, tunaomba maneno yaliyoandikwa hapo hivyo juu ya keki, yameandikwaje maneno yaliyoko hapo? Bila kupoteza muda. Labda wameweka maandishi madogo madogo. Maandishi ni madogo hayasomeki. Au ameandika Kiarabu.
Kiswahili hamna Kiingereza jamani. Msimtishe.
Yameandikwaje maneno hapo juu ya keki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Amina. Bwana ni mwema.
Imeandikwa hivi,
Ongeza sauti kidogo.
imeandikwa hivi, watoto wetu Mwaya Sabato.
Amina.
Amina.
Amina. Kinachofuata ni kuitoa ndani ya box kuiweka hapo juu ya meza.
Wote wawili sasa.
Wote wawili. Nikusaidie mtumishi wa Mungu. Usionyeshe hali ya uvivu. Usionyeshe hali ya uvivu. Amina. Na mimi nimeiona, imeandikwa watoto kwa herufi kubwa. Nimeiona.
Hata mimi nataka nisome.
Jamani, hapa ni program ya nini? Ya mafungu ya kukariri. Utaisoma basi, subiri kwanza kidogo. Subiri kwanza kidogo utaisoma.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Watoto Mwaya Sound. Nataka nikate keki.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata. Kinachofuata. Haya. Joshua Mgendi na Abel. Programu inafuata, mnaikata keki hiyo. Hamtumii gharama yoyote. Mkishamaliza kuikata, inafuata programu ya mafungu. Ukisema fungu kwa ufasaha, usipoikosea hata kidogo tu, unakula keki. Hii ni kwa watoto, vijana pamoja na wazazi.
Sogezea tishu.
Hiyo tutaanza na watoto.
Mara tu baada ya kumaliza kuikata keki, wataanza watoto. Akishatoka mtoto mmoja na mzazi wake atakuja kuja kusema fungu lolote. Kama hujakai vizuri mzazi, utatuambia nakula keki kwa shilingi ngapi?
Subiri hapo hapo utakula keki mtoto mzuri, subiri. Nyamaza, tutakupa tu keki. Nyamaza. Wewe tulia, tulia. Kwa hiyo tunakuwekea, subiri. Utakula keki na kwa hiyo utapata, subiri. Kumbe wao
Haya, malizeni kukata watumishi wa Mungu, malizeni kukata. Inayofuata ni maswali na majibu. Maswali na majibu yake. Ukipatia unakula keki. Usipopata unalipa. Tunaanzia kwa watoto. Tuanza na wazazi kwanza. Swali la kwanza, tusikize kwa makini wazazi. Na tuonyeshe support, tushirikiane. Tutaanza na wa mbele kwanza hapa hivi, walioko mbele. Wazazi walioko mbele. Sasa kwa makini swali la kwanza. Ukikosea tuambie unakula keki kwa shilingi. Na swali la kwanza nasema hivi, Nuhu alitumia mti wa aina gani kutengeneza safina? Mkuyu, mvinje, mkaratusi. Karibuni. Ni wa mbele, tunaanza na wa mbele. Ukikosea tuambie unakula keki kwa shilingi ngapi?
Nuhu alitumia mti wa mvinje kujenga safina.
Sasa mbona mpigi makofi keki imekatwa?
Amina. Jamaa mchangamke, mtakatwa maksi 50. Mchangamke. Wazazi mchangamke. Muwe chapu kwenye mikono. Kuna alama zinachukuliwa hapa. Mnaona tayari wanawake washakatwa alama 50, 50, 30. Tunaenda swali la pili. Bwana ni mwema wakati wote. Tena swali la pili litajibiwa na ndugu Joshua Mgendi. Swali linasema baba yake Musa anaitwa nani? A. Ukiropoka tunakata max. A. Ibrahim, B. Yakobo, C. Amalam. Amram. Huko alikosea kuandika, kuandika kwa usahihi, kumbe huku mbele. Ndugu Joshua Mgendi, tuambie.
Anaitwa Amramu.
Amesema Amram. Tuite amina.
Sasa wazazi mnakata maksi 30. Mbona vijana sioni kama mnakata alama? Naona kwa wazazi na watoto. Vijana je? Vijana tuchangamke vijana.
Mimi naenda.
Nadhani mshakata keki yetu. Mnakula kwa shilingi ngapi mtuambie watumishi wa Mungu ili muweze kuondoka hapo mbele. Karibuni kwa wote wawili. Na kama una mwanamke mwambie aje hapa na watoto mbele. Karibu patu Mama Abel, ndugu Rusia Shibola.
MC, MC,
Karibu uje na watoto hapa mbele. Uje na watoto hapa mbele, Rusia Shibola. Ndio unakuja peke yako tena. Kumbe wapo huko.
mimi naomba keki. MC, mimi naomba keki nibariki. Nataka nibariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tubariki Mungu wetu, tena chakula chetu tulipate nguvu na tumikie vema. Amina. Kwa jina na Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Bwana ni mwema.
Amina, mtuambie mnakula kwa shilingi ngapi?
Hii keki inakula kwa shilingi 500.
Tumpeni amina.
Watoto mbona mpigi makofi?
Tumpeni amina. Haya. Abel mwenye familia, naomba
Anza kuhudumia familia yako.
Nianze kulisha familia.
Na mama atakuhudumia wewe.
na wewe uwekee na mziki kidogo, watu wa baba waburudike.
MC, niweke kwa hiki. Kwa hicho.
Huu ndio wenyewe.
Jamani, hii tutakuwa pale kuchangia mfuko wa watoto.
Wewe hiki kinaka kwa ajili ya wanandoa. Kwa ajili ya wanandoa mbona wabishani sasa? Mpelekeni sasa, kasha kula keki mpeleke.
Tuache kucheka, tuache kucheka jamani. Hii ni program ya watoto. Tunakaa baada ya kuchangia mfuko wa watoto. Jamani, utaruhusiwa kulipa jioni.
Kwa ajili ya kurasa, karibu kwa ajili na familia yake. Ilisha familia yako, wimbo umewekewa special kwa ajili yako. Yaani hudumia familia yako. Hata ndio vizuri zaidi tunataka hiyo. Unataka na wasindikizaji? Sema tunaleta wasindikizaji. Amina jamani, makofi.
Amina.
Wanafunzi sio wanandoa hawa, sio wanandoa. Hawa ni wanafunzi.
Baada ya
Hakika wanafunzi wanajitokeza. Wakati huo mwenyekiti akijiandaa, kumbe mimi ni mwanafunzi. Au nilikuwa sijui kama mimi mwanafunzi. Na MC ni mwanafunzi jamani. Kwa hiyo
Kabla hujaanza kuna
kabla hujaanza unakula
jichagulie maswali, kuna maswali 15. Jichagulie swali moja. Ukishinda unalipia keki yetu.
Nilisahau, kumbe kuna maswali.
Chagua swali.
Namba ngapi? Swali namba ngapi naitaka?
Unataja tu namba alafu nani? Kwa hiyo kumbe ameanza kula kabla ya swali.
Chagua swali 15.
MC umepooza leo.
Sikujua, nilikuwa nishasoma maswali. Na maswali 15, chagua namba ngapi naijibu?
15.
Namba 2 ishajibiwa, swali la 10 ishajibiwa, swali la 12, chagua moja iliyobaki.
Taja namba yoyote ile. Ili
Namba ngapi? 9. Inasema Mfalme Ahasuero.
Ahasuero
Hata mimi nimeandika hivi.
alikuwa ni mfalme wa taifa gani?
Uajemi, Uyahudi,
Uajemi. Sasa mseme amekosa amepata. Mbona msikie?
amepata.
Na keki ashakula makofi.
Wambura, ndugu Wambura, kabla ujala,
Kabla hajala ana watoto
kabla ujala
Na watoto wote wote.
pamoja na familia yake.
na familia.
Tunaanza maswali kwa watoto.
Anza kusali kwa watoto, anza na huyu mkubwa.
Tunaanza na mtoto mdogo Yohana Kazi.
Samuel mpe.
Samueli,
Samuel, chakula unajibu swali namba ngapi?
chagua swali chapu, muda sio rafiki. Swali namba 10 msomee.
Swali la 10 nasema Farao alikuwa mtawala wa taifa gani? Farao alikuwa mtawala wa taifa gani?
Msomee machaguo ili apate urahisi.
A. Misri. B. Israeli. C. Hakuna jibu.
Amina. Tunaenda kwa Gadi. Chagua swali ya namba. Namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7.
Msaidizi wa mfalme alikuwa anaitwa nani?
Mfalme nani?
Ahasuero.
Msaidizi wa mfalme Ahasuero alikuwa anaitwa nani?
Machagulio. A. Esther. B. Mordekai. C. Hegai. D. Hamna. E. Naamani.
Jibu B, Mordekai.
Ndio una bahati unalipia. Jibu ni C. Hegai.
Unalipia Gadi, atakusaidia baba yako.
Tunaenda.
Namba 8.
Esther alikuwa ni mtu wa taifa gani? A. Mfilisti. B. Uajemi. C. Myahudi. D. Mwebrania. E. Msukuma.
Kapata amekosa. Kapata amekosa.
Taja taifa gani?
Amekosa.
Kwani bili kwani?
Nakula zawadi.
Jibu nini sasa? Jibu swali.
Bili bili kwani?
Mwebrania. Naenda kwa Sala
Myahudi kweli?
15.
La 15 la mwisho kabisa kajichagulia.
Mtoto wa Nuhu wa kwanza alikuwa anaitwa nani? A. Shemu, B. Ham, C. Yafesi.
Yafeti. Amepata amekosa? Amina. Anayepata?
Wameisha watoto.
Wameisha. Zamu ya baba. Chagua namba ngapi?
Uliza swali lolote hapa wewe.
Swali lolote.
Mtu aliyeishi miaka mingi duniani alikuwa anaitwa nani? A. Ibrahimu, C. Metusela, C. Musa.
Metusela.
Amepata amekosa? Sasa kabla hujawalisha, hapo kuna watoto wamekosa. Wamekosa kwa kujibu maswali na hawajapata jibu sahihi. Je, unalisha keki kwa shilingi ngapi?
Na wale ambao hawapo, maana hapo ana familia, kuna mama wa familia.
Walioko hapa ndio walioko hapa. Mimi nitapanga mstari. Mimi sitamki hela. Ila nitatoa hela.
Utatoa hela. Haina idadi.
Mimi nawalisha moja moja.
Amina.
Maji yanapotibuliwa, mwingine hushuka mbele yangu. Maji yanapotibuliwa, mwingine hushuka mbele yangu.
Wakati wa mchungaji anajiandaa, mchungaji, mwamke wa mchungaji,
Simama jitwike godoro lako uende. Simama jitwike godoro lako uende.
mwamke mchungaji hapo na mko mbali.
Je, wataka nikufanyie nini mwanangu? Mimi sina mtu wa kunitia birikani. Je, wataka nikufanyie nini mwanangu?
Amina.
Mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Mchungaji, karibu sogea hapa mbele huko pamoja na familia.
Maji yanapotibuliwa, mwingine hushuka mbele yangu. Maji yanapotibuliwa, mwingine hushuka mbele yangu.